Serikali ya taifa imehimizwa kuharakisha mchakato wa kuwarejesha nyumbani raia waliokwenda ughaibuni kutafuta ajira lakini wakakwama huko. Kundi la viongozi wa kidini wakiongozwa na askofu wa kanisa la Kipentekosto la Stewards Revival Samuel Njiriri wanasikitika kwamba wapo Wakenya wanaoendelea kusononeka katika mataifa kigeni huku wengine wakifariki baada ya kufanyishwa kazi za kitumwa katika ari yao ya kutafuta kipato. Njiriri alitoa wito wa kuvumiliana kisiasa na kuheshimu maabadi wakati taifa likijiandaa kwa uchaguzi mkuu mwaka ujao.
Tunaona sijui kama ni ukweli, tunaona kwa mitandao wengine wakilalamika ati sijui wanakufia huko. Basi Minister ya Foreign Affairs vizuri waangalie kama kuna watoto wetu wanateseka huko nje, ikiwa kuna wao na wengine ambao tunasikianga wanateseka huko Saudia pia na wao pia hiyo Ministry ya Foreign Affairs waangalie jambo kama hilo, watoto wetu waturudie na amani, tuwaone wakiwa hai. Lakini opportunities zinapopatikana ni nzuri, lakini tunaangaliliwa ni wapi watoto wanaenda, wasije wakaturudia hapa wakiwa maiti.
Kanisa ni pahali pa kuheshimiwa sana, kwa sababu hata watoto, hata zamani ukikimbilia kanisa kulikuwa ni kanisa unaenda kujificha, na kama sasa kanisa ndio inakuwa inachapwa na kunaingiliwa, nasikia kuna huzuni na nasikia Kenya wetu tumekosa mwelekeo. Tafadhali, tafadhali, wacha kanisa iheshimiwe na kanisa iheshimiwe.
Tuwezi tukajua ukweli because kuna wakati unasikia vita kwa kanisa, hatuwezi tukaelewa ni nini kinachoendelea. Na unajua ni siasa, siasa inaweza kuwa kwa pande zote mbili. Inaweza kuwa pengine mtu amepanga, inaweza kuwa amepangiwa, na because tuna vikosi vyetu, vikundi vyetu ambavyo ni vya kijasusi, na serikali yetu tunasema ina mkono mrefu, vizuri wale ambao wanaleta furugu kwa kanisa wachukuliwe hatua.